Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wote ambao mnanisikiliza na kunifuatilia katika grupu hili. Mungu awabariki sana. Kama ambavyo nimetoka kusema, ni kipindi cha maombi ili kujiweka wakifu kwa Mungu. Kujiweka wakifu kwa Mungu ili Yesu aweze kutujulisha siri zilizofichika kwa kila mmoja wake. Maana kila mtu ana kipawa alichopewa na Mungu. Lakini vipawa vyetu kuna wakati vimezingwa na vitu vingi na masumbufu ya ulimwengu na mapito yake na shida zake na tabu zake. Kwa Mungu anapotaka kusema na sisi huwa anatafuta kwanza uhusiano wa karibu ndipo ajifunue. Huwa anatafuta uhusiano wa karibu sana. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu latoka kwa Bwana. Maana yake kumbe mwanadamu huwa anapaswa kuuandaa moyo ili jawabu lije kutoka kwa Mungu, anachokitaka na kukiomba kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha maombi, kurejesha mioyo yetu katika madhabahu ya Mungu, katika Roho Mtakatifu, na kumlilia Mungu na kuomba. Kwa hiyo naomba uingie nami katika maombi haya ili twende wote mbele za Bwana tukakubaliwe na Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu akituongoza kwa kila mtu jinsi ya kuomba na namna Roho atakavyotuombea mbele ya kiti cha rehema cha Mungu Baba. Lakini kabla sijaanza maombi haya, acha nisome neno hili katika kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 18 na 19 na 20. Halafu nitamalizia 22. Biblia inasema ule mstari wa 18 hivi: kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Mstari wa 19, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Halafu mstari wa 20, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa hiyo Yesu anaonyesha neno hili kwamba wakati anakaribia kuondoka, ili watu walisikie neno kutoka kwa Mungu lililobeba majawabu na hatima ya wokovu waliouendea kwa Yesu. Yesu ilimlazimu awaombee, kuwaweka wakifu, maana yake kuwafungua mioyo na masikio, ili Roho Mtakatifu atakapokuja wapate kuyasikia na kuyapokea waliokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi kabla yale ambayo yamefunuliwa katika ulimwengu wa sasa na yale ambayo yamefunuliwa katika nchi yetu kwa kila mtu jinsi alivyofunuliwa, na mengine ambayo yanazidi kufunuliwa, na jinsi Mungu anavyotaka tuombe juu ya taifa la Tanzania na kanisa, ili kanisa lirudi kwenye utukufu ule wa kwanza, ule utukufu wa mwisho ambao Yesu aliutaja. Akasema Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kwa lazima hayo mambo yote hayajafanyika. Kuna mambo yaliyotuondoa na kutuondolea nafasi na Yesu, kutuondolea usikivu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kipindi cha kujitakasa, cha kujisimama mbele za Mungu ili kuomba kwa kila mtu kwa nafsi yake na roho yake. Hiki ndicho kibali ambacho nimepewa na kimekuja katika moyo wangu, namna ya kuanza kutembea na Mungu na Roho Mtakatifu katika kipindi cha majira haya ya mwaka 2024. Ujue kwamba 2024 ni majira magumu ya dunia na mataifa kuingia kwenye nyakati ngumu sana, lakini ni saa ya Bwana yenye kudhihirisha wokovu na uamsho mkuu, ili Yesu alikusanya kanisa katika nyakati hizo ili kulijia kwenda mbinguni kwenye makao ya milele. Kwa hiyo wewe uliyeitwa na Yesu kwa Roho wake upate kujua tuna nyakati mbili, ni saa ya wokovu mkuu, roho ya uamsho imemwagwa duniani na hasa yake kuanzia Tanzania. Lakini mbili, ni majira magumu dunia kupita kuanzia mwaka huu wa 2024 mpaka mwaka 2030. Dunia itapita katika mpito wa ajabu ambao haijawahi kutokea. Kwa hiyo walioitwa kwa jina la Bwana tunapaswa kuwa upande wa Kristo ili mkono wake uwe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni saa hii tunapoenda mbele za Bwana ili kuanza maombi haya ya kujitakasa na kujiweka wakifu kwa kila mtu atakayejiungamanisha na maombi haya kupitia sauti hii, popote ulipo katika grupu hili na wale ambao wamekusudiwa kuingia ndani ya grupu hili, ili tusababishe uamsho mkuu kabla ya mabaya saa yake haijatimia. Basi twende mbele za Bwana kuanza kuomba. Bwana Yesu na Mungu Baba Mwenyezi, uliyetuita kwa jina lako, kwa kila mtu kwa nafasi yake, na jinsi ambavyo Bwana umemjalia kwa kila mmoja wake kwa neema ya kipawa ulichompa, na kwa nafasi ambayo Mungu umetuweka katika agano lako la milele, na Roho Mtakatifu uliyemtuma kwa njia ya neema, kwa njia ya msalaba wa Kristo, akatuita ili Mungu tuwe watoto wako na watakatifu wako, tuwe miliki yako na tuwe makao yako ya milele ndani yetu. Bwana Yesu, mambo mengi sana yametuzinga katika mioyo na mawazo na fikra, yameshika nafsi zetu, masikio yetu na mioyo yetu isipate kukupokea katika mioyo na kukusikia. Mungu, agano lako sisi tumeliacha. E Bwana, dhahiri ya kwamba nyuso zetu zina haya za uso machoni pako, kila mmoja wake namna mpito anaopitia na namna jinsi mambo na mapigo yanayompata kwa kila mahali. E Bwana, lakini hukuacha kutuita kwa kila mmoja wake, hukuacha kutuita tena ili kututengeneza na tupate kukusikia kwa Roho Mtakatifu na kumrejesha Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. E Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mimi kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta tangu tumboni mwa mama yangu, unitenga tangu tumboni ili niwe mtumishi wako, niwe mteule wako, uliyeniita kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya mataifa yaliyoko ulimwenguni. Mungu, Hayupo aliye mkamilifu katika ulimwengu huu. Bado Bwana tunazidi kujinajisi. Mungu, ninaomba rehema mimi mwenyewe, ninaomba kujitakasa mimi kwanza, ninaomba kujitakasa mimi kwanza, ninaomba kibali mimi kwanza, ninaomba kibali hii e Bwana, nipate kukubaliwa kwako, nipate kukubaliwa mbele zako, nipate kukubaliwa machoni pako, nipate kukubaliwa katika kiti chako cha rehema, nipate kukubaliwa katika agano lako lenye damu yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mawazo na fikra zangu e Bwana zimefanya vita na madhabahu yako, zimefanya vita e Bwana na ufalme wako, zimefanya vita na nguvu zako. Mungu uliye hai, nafsi yangu imefarakana nawe Bwana, msalaba wako umekuwa mbali ya macho yangu, rehema zako e Bwana zimejitenga na mimi. Mungu uliye hai, katika jina lako umesema wewe kwamba kila wenye rehema watapata rehema, lakini Bwana tu rehema zako zimekuwa mbali na sisi, ndiyo maana kila kukicha ni afadhali ya jana. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kujitakasa mimi e Bwana, ninaomba kurejea tena kwenye nafasi ya agano lako, ninaomba kurejea tena nafasi yenye msalaba wako, naomba kurejea kwenye nafasi yenye neema yako, naomba kurejea kwenye nafasi yenye rehema zako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mafuta ulionipaka kwa Roho Mtakatifu na moto uliowasha ndani yangu e Bwana, ukauwashe tena na nia na kusudi uliloliweka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana kuisogelea madhabahu tena, ninaomba e Bwana kuisogelea madhabahu tena kwa mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu, fikira zangu, fikira zangu, fikira zangu, moyo wangu, moyo wangu, katika jina la Yesu. E Mungu, mawazo yangu yakatakaswe kwa damu yako, kwa maji safi yaliyotoka katika ubavu wako, ili dhamiri yangu Bwana ikapate kuwa safi na njema machoni pako, e Roho Mtakatifu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaomba kukubaliwa tena. Ninakusihi Mungu, mimi sijui kuomba, e Roho Mtakatifu, wingu la rehema zako linifunike, upate kuniombea mbele za Baba yangu, upate kuniombea mbele za Yesu, upate kuniombea mbele ya kiti cha rehema, nikapate neema na kibali kwake. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa umetupa nafasi hii ya utumishi mkuu ili kuleta sanduku la agano katika mioyo ya watu, kumrejesha tena Roho Mtakatifu na kuimwaga roho yako ya neema tena juu ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yamekukasirisha mambo haya ambayo Bwana katika mioyo yetu yamezaa uovu mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema zako kwa ajili ya watu wako ambao Mungu unasema unapouona uovu juu ya nchi, hukumu yako inaanzia katika nyumba yako, inaanzia katika kanisa lako. Mungu, hatujui hata kuomba, hatujui hata kuomba pale tunapoyasikia magumu na mabaya yanayokuja juu ya taifa letu, yanayokuja juu ya ulimwengu huu, yanayokuja juu ya kizazi hiki. Neno lako ambalo lisema kizazi hiki hakitapita. E Mungu, wako wateule ambao walikusudiwa kuandikiwa ufalme, lakini kwa ajili ya maovu na dhambi zetu kufarakana na wewe Bwana, tumejikuta na sisi kuingia katika neno la adhabu na ghadhabu yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi kwa rehema zako, wala ambao umewakusudia, wala ambao umewaita kwa jina lao, wala ambao umewaita kwa jina lako, wafanyike katika makao yako, wafanyike kuwa madhabahu yako katika mioyo yao. Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba e Roho Mtakatifu, ninakuomba e Roho Mtakatifu, tumefarakana na wewe, tumefanya vita na wewe, tumekoma kukusikia. Hata tukisikia tunayoyatenda hatuyafanyi sawasawa kama unavyotaka, hatuyafanyi sawasawa kama ulivyotumwa, hatuyafanyi sawasawa kama ulivyoagizwa. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumeleta hasira kubwa. Bwana, ninatubu kwa ajili yangu mimi, ninatubu kwa ajili ya njia zangu, ninatubu kwa ajili ya njia zangu. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Yesu, rehemu Yesu, rehemu Yesu, rehemu Yesu, ni rehemu Baba, ninahitaji rehema zako, ninahitaji rehema zako, Roho wa Mungu, ninahitaji rehema zako, ninahitaji rehema zako.
Macho yangu yamefumba, hayapati kuona tena. Masikio yangu yameziba, hayapati kusikia tena. Ninaomba rehema zako e Bwana. Dua yangu Roho Mtakatifu ni kuisimamisha mbele za Baba, ni kuisimamisha mbele ya madhabahu, nipate kibali kwake, nipate kibali kwake. Urafiki wa Yesu na mimi umesimama, umenyamaza ndani yangu, umekufa ndani yangu, nimekuwa mbali na uso wake, nimekuwa mbali na madhabahu yake, katika jina la Yesu, kwa ajili ya moyo wangu mchafu, kwa ajili ya mawazo yangu machafu, kwa ajili ya njia zangu mbaya, kwa ajili ya fikra zangu mbovu, Baba nakuomba unisihi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, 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 nisaidie. Upendo wako Bwana ni mkuu sana kwetu, lakini sisi ndani yetu upendo umepungua, upendo umepotea, maasi yameongezeka juu ya nchi, yameongezeka. Watu wako tumekuwa kuinukiana. Kanisa lako Bwana limeiacha njia, mapito yake yameachwa. Mungu, msalaba umekuwa kukanyagwa, Roho Mtakatifu amepuuzwa ndani ya watu. E Bwana, turehemu, turehemu, turehemu. Rehemu, turehemu. Bwana Yesu, ninaomba watu hawa ambao umenipa kuwaunganisha katika grupu hili, katika grupu hili, ninaomba e Bwana, ninaomba rehema zao, ninaomba rehema kwako, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili ya mioyo yao, ninaomba rehema kwa ajili ya mawazo yao, ninaomba rehema e Bwana. Tazama vifungo walivyo navyo, tazama utumwa walionao, ni kwa sababu ya ghadhabu uliotupa, kwa sababu ya ghadhabu ulioiachilia, kwa sababu ya hukumu ambayo Bwana umeihukumu juu yetu, kwa sababu tumekoma kuyasikia maneno yako. Mungu, tazama neno lako ulivyosema, kila tusipotaka kusikia neno hili Mungu, laana hii itatuijilia na kutupata. Tazama ndivyo imekuwa kwetu, imekuwa kwa kizazi hiki, imekuwa kwa wanawake, imekuwa kwa wababa, imekuwa kwa vijana, imekuwa kwa mabinti, imekuwa kwa kila mtu ambaye Bwana aliitwa na kuumbwa kwa sura ya mfano wako, katika jina la Yesu Kristo, agano lako Bwana lenye damu yako Yesu limenyamaza juu ya wote wenye mwili, limenyamaza, limenyamaza. Kuzimu imepata nguvu, imepata nguvu katika mili yao, imepata nguvu kwenye vitu wanavyovifanya, imepata nguvu kwenye sekta wanazozitenda, imepata nguvu kwenye njia wanazoziendea, kwa sababu Bwana fikira zetu zimefarakana na wewe. Mungu, ninaomba rehema, uturehemu tena, uturehemu tena, uturehemu tena, uturehemu tena. Tunaomba nafasi tena, tunaomba nafasi tena, tunaomba nafasi tena, tunaomba nafasi tena. Mpe nafasi mama huyu anayenisikia tena, anayejiungamanisha na maombi haya, anayekiri kwa kinywa chake, anayelia mbele zako. E Mungu, katika jina la Yesu upate kumsikia, hata kinywa chake kisipoweza kutamka. Sikia kilindi cha moyo wake, sikia kilindi cha roho yake, jinsi kinavyonena, kiu kilicho nayo, shauku na maono yaliyo yoko ndani ya moyo wake. Mungu, kaiamshe tena nia ya binti huyu, nia ya binti huyu, nia ya binti huyu, nia ya binti huyu. Kumbuka agano lako juu yake Bwana, kumbuka agano lako juu ya binti huyu, kumbuka agano lako juu ya mwanamke huyu, kumbuka agano lako juu ya mtumishi huyu Bwana. E Mungu Baba, zivunje nira zao, zivunje nira walizofungwa na shetani na kuzimu na mapepo yaliyowafunga, nguvu za giza zilizowashikilia. Wametiwa nira nzito isiyoweza kuondoka tena, kuondoka kwenda kusonga mbele, wamekwama. Bwana Yesu, tumefukiwa, tumefukiwa. Tunaomba Bwana ukatufufue tena, ukatufufue tena. Tukawe mali yako, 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 tukawe wakifu kwako, tukawe wakifu kwako. Zibua masikio, zibua masikio kwa damu yako Yesu, zibua masikio kwa damu yako Yesu. Tumekoma kusikia, mama huyu Bwana amekoma kusikia, baba huyu Bwana amekoma kusikia, kijana huyu Bwana amekoma kusikia, kijana huyu Bwana amekoma kusikia. Nafasi yake Yesu imeondolewa na adui, katika jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dhambi zetu Bwana zimesimama machoni pako, zimesimama tena, zimesimama, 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 zimetufarakanisha na uso wako, zimetufarakanisha na uso wako, katika jina la Yesu. Agano lako Bwana likumbuke tena kwa kizazi hiki, kwa kizazi hiki. Ninawaombea Yesu, kama ulivyoniongoza kwa Roho wako Mtakatifu, kwamba niwasogeze watumishi wako katika maombi haya, Niwasogeze katika madhabahu yako, upate kusema nao, upate kujifunua upya, upate kujifunua katika mioyo yao. Mungu, katika jina la Yesu, msamehe mwanamke huyu anayeomboleza sasa, msamehe Bwana, hata kama hazijui njia zake, mahali gani wapi amekwama na wapi ameanguka. Mungu, mkumbushe kwa Roho Mtakatifu kama ulivyosema, atatukumbusha mahali gani tulipokwama, atatukumbusha kitu gani cha kutenda. Mungu, katika jina la Yesu, kusikia kwetu kumepungua ndani, mioyo yetu imetekwa, mioyo yetu imefungwa, mioyo yetu imetezwa, moyo yetu imetezwa na adui yetu zimetezwa, tumeshtakiwa. Shitaka letu Bwana limesimama kwako, shitaka la mwanamke huyu limesimama kwako. Shitaka la baba huyu limesimama kwako Bwana, limesimama kwako Bwana. Ninamuombea tena mahali popote alipo, umemuita katika kizazi hiki, kiu yake Bwana, ana shauku kujua, ana shauku kukujua, ana shauku kujua. E Roho wa Mungu, e Roho wa Mungu, jifunue tena, jifunue tena, tusikie tena maombi yetu Bwana, tusikie tena, hata kama hatujui kuombe tupasavyo, tuombee Bwana jinsi tupasavyo, tuombee e Roho jinsi tupasavyo. Mungu, tumefanya uadui, tumekuwa adui yako, urafiki wetu umepotea, uliousema sisi na wewe umepotea huo uadui. Damu yako tena imekuwa haina kazi, imekuwa haina nguvu, adui amekuwa na nguvu. Baba, ninakusihi kwa rehema na neema yako, kwa rehema na neema yako, ninawaombea hawa Bwana, ninawaombea watumishi wako, ninawasimamisha wote ambao Bwana umewaita, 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 umewaita kwa nguvu zako, umewaita kwa jina lako, kwa sababu ni sana nyakati za uamsho duniani, ni sana wakati za uamsho juu ya Tanzania, ni sana wakati, ni saa na wakati juu ya uamsho na utukufu mkuu na nguvu zake kudhihirika katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama tunayoyasikia katika masikio yetu kuhusu taifa letu, kuhusu ulimwengu huu Bwana, masikio yanawasha na hatujui kuomba, ni kwa sababu tumefarakana na wewe. Roho Mtakatifu amenyamaza, hatuongozi tena, hatukumbushi tena, kwa sababu tumefarakana naye. Ninaomba tena Bwana, ninakusihi kwa majira haya, nirejee tena, ninarudi tena, ninarudi tena, ninarudi tena kwa rehema zako, ninarudi tena kwa rehema zako, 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 turejeshe tena kwenye nafasi hii uliotupa, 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 turudishe tena, turudishe tena, turudishe tena, tuondolee Bwana vikwazo vinavyotuzuia mbele yetu kutembea na wewe, vikwazo vinavyotuzuia kutembea na wewe, vikwazo vinavyotuzuia kutembea na wewe, vikwazo vinavyotuzuia tusikusikie Bwana, vikwazo vinavyotuzuia tusikusikilize wala kuyapokea maneno yako, hivi ambavyo vimesimama kwetu, e Bwana, kuwa kama kikwazo. Bwana Yesu, ukiondoe, liwe gonjwa lililoko juu ya yoyote ambaye Bwana unamuona, lile lolote tatizo lililosimama, katika jina la Yesu, nguvu zako zipite, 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 zipite. Nira yako Bwana iwe juu yetu, maana nira yako ni nyepesi, ni nyepesi. Tutakapoibeba ndipo taifa hili tutalibeba katika mioyo yetu na kuliombea, na kuliombea, kwa sababu kanisa litasimama katika umoja, katika umoja, na utukufu uliotuachia utarejea tena. Tazama huu utukufu tumeondolewa, kanisa limekuwa peku, limekuwa peku, limevuliwa vazi lake, limevuliwa vazi lake katika jina la Yesu. Ninakusihi Bwana, ninakusihi sasa, ninakusihi saa hii Bwana, rehemu, rehemu. Ninawaleta watumishi wako hawa, ninawaleta katika madhabahu yako, ninawaleta katika madhabahu yako, katika madhabahu yako. Roho Mtakatifu, washukue Bwana, mchukue mwanamke huyu, mchukue mama huyu katika roho yake, jinsi anavyoomba, jinsi anavyomimina moyo wake, umsikizishe katika sauti ya Mungu ndani ya madhabahu ya Mungu, katika roho, katika msalaba wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana, ninakusihi Yesu, ninakusihi Baba, maovu haya yamefunika taifa, dhambi Bwana imeongezeka katika nchi, imeongezeka katika nchi, ni kwa sababu ya kanisa lako, kwa sababu ya watumishi wako. Wameiacha madhabahu, tumeiacha madhabahu, tumekoma kusikia, hatutaki kusikia tena. Bwana turehemu, rehemu wadogo hawa, ninawasogeza kwako Bwana, ukapate kusikia tena, ukapate kuwatakasa, ukapate kuwatakasa, wakawe mali yako Bwana, wasafishe tena, rudi tena Roho Mtakatifu katika mioyo yetu Bwana, uturudishe katika nafasi ya Mungu tuliyotuache Yesu, tukaiuza kwa tamaa zetu, kwa tamaa zetu, kwa mawazo yetu. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tunaomba kurejea, tunaomba kurejea, kwa sababu tusiporejea neno lako hatutalisikia, neno lako hatutalisikia, maono hatutayaona, macho yetu Bwana yamefumba, hatuoni tena, hatuoni tena, hatuoni tena, hatuoni tena, hatuoni tena. Siri za Mungu zimepotea, siri za Mungu zimenyamaza ndani ya mioyo yetu. Bwana tusamehe, turehemu. Ninawasogeza watumishi wako, watumishi wako, watumishi wako, watumishi wako, watumishi wako, watumishi wako Bwana, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu upya. Mjaze nguvu mwanamke huyu, mjaze nguvu Bwana, mjaze nguvu Bwana, mjaze nguvu Bwana, katika jina la Yesu. Mjaze roho, mjaze roho, mjaze roho aliye na kiu, mjaze roho tena, mjaze roho tena Bwana. Grupu hili likawe lenye moto wa Injili na kulifunua neno la ufalme na ufunuo ule ambao umefichika katika moyo wako Yesu. Huo ndio tunauhitaji katika taifa hili, huo ndio tunauhitaji katika kanisa lako, katika kanisa lako, katika kanisa lako. Wamama uliokusudia kuwajaza roho ya maombi, kuwajaza roho ya maombi, roho ya uamsho ikarejee, roho ya uamsho ikarejee ndani ya mwanamke huyu, ndani ya mwanamke huyu, akatengenezeke tena, akatengenezeke tena, akatengenezeke tena. Zibua masikio yake na macho yake ya ndani yakapate kusikia, yakapate kusikia, yakapate kusikia, yakapate kusikia katika jina la Yesu. Mfunulie tena, mfunulie Bwana sauti yako tena iliyonyamaza miaka elfu ambayo imeenda Bwana Yesu, iliyopotea kairejeshe tena, kwa sababu Bwana siku moja kwako ni sawa na miaka elfu. Hatujui Bwana sauti hii imenyamaza kwetu miaka mingapi, muda gani Bwana Mungu, katika jina la Yesu irejeshe tena ile kiu na shauku, iamshe ndani ya mwanamke huyu, iamshe ndani ya mama huyu kila kilichomfunga, kilichomfunga, uwe ugonjwa mahali popote anaposikia kuumwa, anaposikia kuumwa, anaposikia kuumwa, anaposikia kuumwa, anaposikia udhaifu mahali popote, anaposikia kuchoka, anaposikia kutokutiwa nguvu mahali popote, unapajua mahali popote Mungu, pale ambapo unasikia, unapaona na anaposikia udhaifu wowote uliomzuia kwenda mbele na kuyafunua yaliyokusudiwa, nguvu zako zipite, zipite kama moto, zipite kama moto. Ikiwa ni ugonjwa, zipite kama moto. Hizo nguvu zako za Roho Mtakatifu zipite, zipite, zimfungue, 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 zimfungue katika jina la Yesu. Malaika wa upanga wake, wa upanga wa moto, ukapite, ukate minyororo, ukate minyororo na uzito uliowekwa na adui, ule uzito wa moyo, uzito wa kuomba, ukauondoe ndani yake. Lile jiwe la moyo lililowekwa na shetani ili asiweze kukutafuta, awe biza na mambo yasiyofaa katika ulimwengu huu. Mungu ukauondoe huo uzito, ukauondoe, uondoe, uondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ulipo wewe unanisikia, Yesu akuondolee kila kilichoko katika moyo wako, kilichoko katika nafsi yako, kilichofunga nafsi yako, uwe ugonjwa chochote, iwe kilichofunga macho yako yasipate kuona tena zile siri za Mungu na mafunuo na zile nuru za Kristo katika mbingu ulalapo usiku, zilizoondolewa na shetani, lile lango la ndoto lililofungwa na adui nalifungua katika jina la Yesu, likafunguliwe, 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 likafunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunalifungua tena hilo lango, nalifungua tena hilo lango, nalifungua tena hilo lango Nalifungua tena moyo wako na urejesha, na urejesha katika madhabahu ya Mungu kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unakiona kwako ni kizito, kimekupa uzito, usisonge mbele. Mungu katika jina la Yesu akifungue, akifungue usiku huu, akifungue usiku huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zake zikufunike na wingu la utukufu likufunike, miguu yako iliyofungwa ikafunguliwe, kamba za nira na miba kama mbigili zikaondolewe, zikaondolewe, zikaondolewe. Ugonjwa wowote ambao umebaki kama adhabu ukaondolewe, maana Bwana ametuijilia tena katika majira haya ili kutuweka huru kwa nguvu na nuru yake, katika jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ribosikira rimandarabo risikiribo rikasika ribosi rikiribo resiki rabo risi risa rimanda rikabo risiki riboti rizaki rikibo ribobo rasiki rikabo rimama rikibo siridi risaka rikabo risike rikabo risa rikiki risiki barabo zinamanda rikabo rizariki namanda sikarabosi rikabo riresi rabosa karizi. Moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukufunike, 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 ukufunike. Nguvu za Bwana zikufunike, nguvu za Roho zikujaze, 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 zikujaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa nafasi hii ambayo umenipa tena kwa leo hii. E Bwana, naomba kibali tena cha kurejea mara nyingine tena na kunipa maelekezo zaidi namna ya kuendelea kuomba na namna ya kutufungua, namna ya kutuweka huru, ili Bwana uweze kutusikizisha na kutufunulia katika Roho Mtakatifu ulioyakusudia katika majira haya. E Bwana Yesu, tupe nafasi na kibali tena kingine cha kuyasikia yaliyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, na kuomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Baada ya maombi haya, Mungu atatenda jambo katika moyo wako na Roho Mtakatifu atalishuhudia katika moyo wako. Maombi haya yataendelea.